Na wakulima wa kahawa katika eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma wametakiwa kuhakikisha wanaangazia utoaji wa kahawa ya kutosha na bora sokoni ili kuimarisha mapato yao. Lea Nelima na kina cha taarifa hiyo.
Wakulima wa kahawa katika eneo la Mlima Elgon Kaunti ya Bungoma wametakiwa kuhakikisha wanaangazia utoaji wa kahawa ya kutosha na bora sokoni ili kuimarisha mapato yao. Akizungumza baada ya kuhamasisha mashirika 21 ya wakulima wa kahawa katika eneo hilo, mkurugenzi mtendaji wa soko la kahawa Nairobi, Lispa Ndung'u, alisema kuwa kupitia mfumo huo mpya wa malipo ya kahawa, wakulima wamepewa uwezo wa kunufaika na mapato kupitia usambazaji wa kahawa bora sokoni.
Kama mnavyojua, kuna the implementation of the new coffee reforms na there is the implementation of the new regulatory framework ambayo ilianza last year, na kwa hivyo tumechukua muda kuja kuongea na wakulima, kusikiza vile ambavyo wanasema, pia tukiwaelimisha mambo yanayohusu malipo ya kahawa. Mambo ya bei, it's about two things, quantity and price. Now what determines the price is the quality of the coffee. Kwa hivyo mengi yanaweza semwa kuhusu the expected prices etc., lakini vile naweza ambia wakulima ni now is like a new dawn. Nguvu imepewa the farmers, the growers, will be a good revenue.
Aidha, aliwataka wakulima kuwa na subira wakati sheria mpya za kuimarisha mazao yao na mapato ya kahawa zikitekelezwa kwa manufaa yao.
Biashara ya kahawa, baada ya kahawa kuuzwa, pesa haipeani kwa ile muuzaji ambaye anaitwa broker ama agent. Saa hizi pesa kahawa ikiuzwa inawekwa kwa DSS ambayo inaitwa Direct Settlement System.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.